Tumekamilisha ziara yetu ya kukagua usafi wa masoko katika halmashauri yetu, tukihusisha masoko matatu mpaka manne kwa leo, na tulichojionea ni kwamba takataka nyingi zinarundikana na inaonekana zoezi la kuzoa hizi taka sio zoezi ambalo linaweza likafanyika kwa staili ambayo tulikuwa tunafikiria, labda kwa gari la halmashauri moja lililopo, kwa sababu tayari umeshafanyika uzembe ambao umewekeza hizi taka kwa kiwango ambacho sasa inabidi kuwe na mkakati maalum wa kuzoa hizi taka. Lakini pamoja na mkakati maalum ambao tunataka kwenda kuweka kwa ajili ya kuhakikisha hizi taka zinazolewa ili kuepusha maafa yanayoweza kujitokeza yakiwamo maradhi ya mlipuko wakati huu tunapoelekea mvua za masika, tuna mpango wa kufikiria namna ya kuoutsource haya masoko ili tupate watu ambao wataendesha haya masoko walau kwenye upande hata wa usafi. Kama itakuwa vigumu kukusanya na ushuru wa wafanyabiashara, basi wafanye wakusanye ada ya taka, wasafishe haya masoko ili kuturahisishia sisi, kwa sababu inaonekana kama miundombinu tulionayo haitoshelezi kukabiliana na changamoto ya taka ambayo inazalishwa katika halmashauri yetu kwa sasa. Siku za nyuma halmashauri ilikuwa haizalishi taka nyingi kwa sababu bado ulikuwa na mfumo wa kienyeji ya kutunza taka. Lakini baada ya kuja kuwekea vizimba vya kutunzia taka na sisi kuzembea kukusanya taka zenyewe, matokeo yamekuwa sio mazuri sana.
Mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na usafi wa mazingira halmashauri ya Moshi, tumepita kwenye masoko yaliyoko ndani ya halmashauri yetu. Hali ni kama unavyoiona hapa, hali bado ni mbaya. Tukiacha hali hii iendelee mpaka mvua hizi za masika zitakaponyesha, ni magonjwa tunayatafuta hapa. Lakini wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Ni lazima tuanze kujikinga kwa kuchukua hatua za haraka na za makusudi za kuhakikisha masoko yote ndani ya halmashauri ya wilaya ya Moshi yanakuwa masafi kabla masika hazijaanza. Lakini lazima tushirikiane kushiriki kuhakikisha tunaifanya halmashauri yetu inakuwa safi, ili basi uwe ni utamaduni wetu wa kupenda usafi. Ninaamini wadau mbalimbali sokoni watakuwa tayari kuchangia kuhakikisha tunafanya usafi na kukamilisha shughuli hii hapa. Ni imani yangu kubwa wadau wengine pia watashirikiana na sisi, na tunamwomba mkurugenzi atafute magari mengine ya ziada kutoka kwa wadau, hata kwa kuomba, ili operesheni hii ianze mara moja, tufanye halmashauri yetu iweze kuwa safi. Na kushukuru. Kama hii inaonekana karibia masoko zaidi ya 8 yana hali kama hii. Taka zimezidi, taka zimejaa mpaka pomoni. Yaani tunaweza tukaona kizimba kimetapika. Taka ziko huku nje. Kwa hiyo hali hii ipo kwenye masoko karibia yote yaliyoko ndani ya halmashauri ya wilaya ya Moshi. Hata tukisema madiwani wote twende soko moja moja hatutamaliza. Tunahitaji operation maalum.
Kwa jina naitwa Daktari Bibiana Masawe. Mimi ni diwani wa kata ya Mabogini, lakini pia ni diwani wa halmashauri ya Moshi DC. Kwa kweli tumekuwa na mkakati huu wa kutembelea masoko kwa kujionea hali halisi ilivyo katika masoko yetu katika halmashauri yetu ya Moshi. Kwa kweli hali ni mbaya. Hali ni mbaya kwa maana ya kwamba vizimba vipo lakini takataka hazizolewi, haziondolewi. Sasa hatujafahamu changamoto ni nini, kwa sababu usafiri upo na kwa kweli ni hali ambayo ni hatarishi. Ni hali ambayo ni hatarishi kama ambavyo unaona na kama ambavyo tunaona kina mama wanashughulika, wengine wameweka vyakula vyao chini, lakini at the same time unaona kabisa kwamba uchafu unatoka kutoka eneo la kizimba na kuelekea sehemu ambazo wameweka vyakula. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba uwezekano wa magonjwa ya mlipuko ni mkubwa sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba nafikiri kuna mahali ambapo pamekosewa, kuna mahali kuna shida. Ifike mahali tutambue kwamba hii shida ni nini, kwamba kuna shida wapi, kwa sababu kama ni mipango ilikuwepo mpaka vizimba vimewekwa, basi changamoto hiyo iondolewe ili tatizo liondoke.